Kama kuna message basi, kama kuna message. Hapana, hakuna makasiriko, nawaelimisha tu. Makasiriko gani jamani? Si nimewaambia wadada wanatoka hapa wanakuja, si tena tunawaambiaga mje na nguo za heshima, mavazi ya kiofisi, mnapokwenda nyinyi kule ni kazini kwenu, lakini wanakujaga wameficha viskentaiti vyao hivyo vina bana hivyo na vicrop top vyao vina wabana bala. Unashangaa tena unaanza kulalamikiwa na bosi, mbona dada anavaa mavazi ambayo sio? Dada unamwambia dada, hadi kwenye mkataba tumeandika mavazi ya heshima. We unaenda kazini, huendi kwa mumeo, huendi kwa boyfriend wako, huendi kwa bwana wako, unaenda kazini. Kwa nini? Kwa hiyo ni changamoto tunayoipata. Ndio maana nimesisitiza baada ya kuona hiyo comment ya huyo bosi aliyeandika. Ni comment muhimu sana. Wadada wengi bado wanaenda kule kama vile wako kwenye, sijui wanadanga, wanafanya, mimi sielewi. Yaani wanavyoenda kujiwekaweka baadhi, na niseme tu walio wengi wakitoka hapa hapa kwetu wanavaa vizuri kabisa, lakini ukishampangia huko unasikia vitu anavyopiga sio vya kawaida. Kwa hiyo ndio maana nasisitiza, na sio kwamba na makasiriko, nawapa elimu na waelimisha. Hizo pesa wanazotaka kulipwa zinaenda na mambo mengi, sio hela tu, sio tu kufanya kazi, ni pamoja hata wao wanavyojipresent kule kazini. Wako makazini jamani, bosi wako anaweza kuvaa vyovyote anavyotaka, yeye ni bosi wako na yuko hapo na mumewe, we uko hapo na nani? Haya. Ni kazi za ndani tu, hakuna kazi nyingine. Mara nyingi ni za ndani, labda kama nyingine zinatokeaga mara moja moja, unakuta zinakuja za duka, lakini nyingi ni za ndani. Lakini pia niseme watu ambao mnahitaji wafanyakazi wa maduka, sehemu zingine za biashara, pia sisi tunakuaga nao na tunahimiza sana sana wawe waaminifu, hasa huko ambako kunahusisha masuala ya kifedha, maana wengine wanachukuaga mawakala, wengine wanachukua sehemu za biashara, supermarket, mabutiki, maduka ya vipodozi. Uaminifu, uaminifu, uaminifu ndio yani nguzo yetu kuu. Hicho ndicho tunachoimba nacho. Kwa hiyo kama unahitaji wafanyakazi wa sehemu nyingine, pia nitumie fursa hii kuwakaribisha mabosi ambao mnahitaji wafanyakazi. Lakini kwa wale mnaohitaji kazi nyingine, hizo kazi zinatokea kwa nadra sana. Fuatilia matangazo yetu, ukiona kuna tangazo lolote ambalo linahitaji mtu nje ya kazi za nyumbani na ukaona vigezo unavyo, basi unaweza ukaomba. Ya, lakini ni chache, ni chache sana. Naomba kazi kama itapatikana ya Dodoma. Hii ndio shida tulionayo. Yaani sisi hatuna kazi. Yaani huwezi kuomba kazi ukaambia unataka, ukatupa masharti unataka sio ya Dodoma, unataka ya Mwanza. Yaani wewe kama unataka kazi, cha kwanza ni kufika kwenye kituo chetu. Ukishafika kwenye senta yetu, sisi ni tunakuasesi unaendana na bosi yupi kutokana na vigezo vipi. Kwa hiyo sisi hatuna ule udalali wa juu kwa juu kwamba tuna kazi Dodoma wewe nenda. Lazima uje hapa, unakuja shule, unakuja training, uelewe culture yetu, uelewe taratibu zetu, yani ufike uone, unaelewa, ukanyage hii ardhi ya napendaga kuiita ya nchi ya ahadi. Lazima ukanyage nchi ya ahadi Wadada Center. Ufike hapa tukuambukize kwanza. Unajua wanasema utanukia kama waridi, ukikaa na waridi unanukia. Kwa hiyo ufike hapa yani tusomane, tujuane walau kidogo, then ndio tukupangie kazi. Kwa hiyo hakuna mtu hata mmoja tumewahi kupangia kazi juu kwa juu. Hiyo huo kwa sasa ndio mfumo wetu na ambao tunaona una yani kwa kiasi kikubwa unafanya vizuri, kwa sababu tuna mtu, unajua mtu unaweza kumwangalia ukanoti yani vitu ambavyo vinakusaidia kujua huyo anaweza kuendana na nyumba hii na majukumu haya na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo kama unataka kazi ndugu yangu, wewe itabidi tu uje Dar es Salaam kwanza kwenye kituo chetu cha Wadada Center, ukanyage ardhi hii hapa ya Wadada Center. Baada ya hapo tutakuasesi, tutajua unafiti kwenye level ipi, ni professional, ni smart, ni traditional. Alafu pia zile character zako zikoje zikoje, zina match match vipi na majukumu tulionayo ya mabosi wetu hapa. Baada ya hapo tunakupangia kazi na uwe tayari tu kwenda popote. Ukitumwa Mwanza nenda, ukitumwa Sumbawanga nenda, Arusha nenda. Tena Dodoma hatutakupanga. Kitu kingine ndio hicho kwamba mtu anayetoka Dodoma hatuwezi kumrudisha Dodoma. Yeah. Mambo tena yale ya kila saa unatoka unaenda kwenu, hapana. Haya. Na imani imeeleweka. Ila mabosi muwe mnawapa wadada wa kazi siku ya Kupumzika jamani. Mimi nimekaa na dada wa kazi miaka 5. Kwa hiyo ulimpa muda wa kupumzika au sijaelewa? Wewe umekaa na mimi nimekaa na dada wa kazi miaka 5. Mbona hujamalizia sasa kama ulikuwa unampa siku za kupumzika? Anyway, kwetu sisi hapa wadada kwenye mikataba yetu wana siku zao za off ya, kutokana na nature ya kazi yao tumesema walau basi ndani ya mwezi wakapata off mara mbili, baada ya wiki 2 akapata off yake moja, akaenda zake huko. Yeah, akaenda yani atoke kabisa, atoke nyumbani, anaruhusiwa kwenda, wala bosi haruhusiwi kumfuatilia fuatilia kama vile huyo ni mtoto mdogo, yeye mwenyewe atajilinda kwa sababu tunadili na watu wazima. Mdada yuko bize na simu, inakuwaje? Hiyo ni tabia mbaya. Huyo ni dada wa 30,000, hastahili kulipwa hela ya maana huyo. Jumapili inakuwa siku yake ya kupumzika. Siku ya kupumzika kivipi? Yani inategemea mtachagua siku, lakini sisi tumeweka siku mbili, sio kila Jumapili, yani ni siku mbili. Nakumbuka watu nyumbani wapo, wanatakiwa kula, wanatakiwa nini, na yeye ndio mtu manager wa hapo nyumbani. Kwa hiyo dada yeyote anayejielewa, anayejipanga vizuri ratiba zake, anaweza akapata muda hata katika siku zingine zote anaweza. Yani mdada ambaye anafuatilia ratiba kupumzika anapata muda. Sisi tunazungumzia ile off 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 ya dada jamani, kwa sababu hawa ni watu wazima. Kwanza tumeshasema hatutaki hayo hizo tabia za kuwasogelea sogelea waume zetu, okay? Yani anapokuja hapo tena kuanza kumdangia dangia mume wako, hapana. Sasa apate ofu yake na yeye atoke huko, aende huko nje huko, au sijaeleweka? Yani ofu yeye mwenyewe sasa aamue hiyo ofu yake anataka kwenda kufanya nini jamani. Kila Jumapili alikuwa anakuwa off. Oh, that's good. Vizuri. Ni vizuri kabisa. Ni vizuri, hongera sana. Mimi nataka wewe ndo uje uwe dada wa kazi kwangu. Nilishamaliza hiyo kazi. Kwa sasa nafanya management. Nilikuwa nafanya, hiyo ndo kazi yangu ya kwanza. Ya, kwa sasa nafanya management, level ya manager. Nishakuwa manager, nimepanda cheo, namshukuru Mungu. Kwa hiyo wewe ukitaka dada nitakuletea dada. Mimi kazi yangu ni kuwa simamia, kuwa manage. Okay? Yeah, na kuwaelimisha sasa.